Tunafahamu kuwa kwa majuma kadhaa msanii wa muda mrefu, msanii mkongwe kabisa kwenye tasnia ya muziki wa hapa Tanzania upande wa hip hop Bongo Flava, huyu si mwingine bali ni Professor Jay. Amekuwa kitandani akipigania uhai wake. Amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya kupata matibabu mbalimbali, ambapo haijawekwa wazi haswa ni ugonjwa gani ambao unamsumbua, ila tu ifahamike kwamba amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa watu wamekuwa wakitamani kujua hali yake inaendeleaje, ingawa kipindi cha nyuma tulitaarifiwa kwamba kuna kipindi anapata nafuu na nini, lakini bado matumaini yakawa si mengi sana kwa watu ambao wanafuatilia na kutaka kujua. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya mke wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, walau kimeonekana kuwapa matumaini mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava, hususan wale ambao wanapenda kile ambacho anakifanya Professor Jay. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa mke wake ambao unaitwa mke wa Professor Jay, ameandika ujumbe usemao tough times never last but tough people do, God is our strength, this too shall pass. So akiwa na maana kwamba nyakati ngumu huwa hazidumu, nyakati zote tu zinakwisha, lakini watu wagumu wanaweza wakadumu. Sasa Mungu ndiye uimara wetu, lakini pia anamaanisha kwamba hili nalo litapita. Kwa hiyo endelea kusema kwamba Mungu ndiye nguvu, Mungu ndiye ambaye atawashika mkono na kuwapitisha katika hili ambalo wanalipitia kwa sasa hivi, yeye pamoja na familia yake kwa kumuuguza mumewe Professor Jay. Sasa wadau mbalimbali mastaa wametoa comment zao pale, mashabiki, lakini pia na viongozi mbalimbali. Aunty Ezekiel, mwigizaji wa Bongo Movie, ameweka pale emoji za love, za upendo, kuonyesha kwamba anazidi kumwombea Professor Jay. Jokate Mwegelo naye pia ameweka pale, huyu ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Mwingine pia ni Jacqueline Wolper, mwigizaji huyu. Mwingine ameandika my wife, afu ameweka kama emoji fulani hivi ya upendo. Kiongozi wa serikali huyu ni Gerson Msigwa ambaye ni msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania, amesema let's keep praying shemeji, be strong, tupo pamoja, mwana Lizombe atakuwa poa in the name of Jesus. Mwingine anasema Roma Zimbabwe, huyu anasema in God we trust Gile. Mwingine anasema huyu ni Godliver Godian, huyu ni mwigizaji wa Bongo Movie maarufu sana kwenye tamthilia Jua Kali, ameandika amen sister, hold on just a little bit longer, Jehovah Rapha is in control. Haya, mwingine anasema huyu ni DJ Choka, anasema Mungu ni mwema. My Martha wa Jesse anaweka ishara ya upendo pale, lakini pia kuna watu mbalimbali wa Bogojo Ford anaweka alama pale ya shukrani kuonyesha kwamba anapata matumaini kile kinachoendelea. Nana Dolls mwigizaji pia anasema all will be well mama. Haya, watu mbalimbali. Mwingine ni mke wa Roma, Mrs Roma, huyu anasema love you sis. Anamaanisha love you sister. Okay. Mwingine ni mke wa Roma anasema love you sister. Haya, mwingine anasema mwanamke shupavu my baby. Mwingine anasema amen love, Mungu atakuvusha. Mwingine anasema amen darling sister. Haya, watu mbalimbali wameweka comment pale, mchanganyiko mashabiki na wadau mbalimbali wameweza kutoa comment zao. Mwingine anasema Mungu akupe nguvu dada. Mwingine anasema wewe ni mwanamke wa nguvu na kupenda sana. Mary Giana huyo amecomment hivyo kwenye hii hapa post ambayo ameweka mke wake wa kuitwa Professor Jay. Lakini pia mama mzazi wa Hamisa Mobetto, huyu ni mama Mobeto, naye hakusita kuweka ujumbe wake pale kuonyesha yupo pamoja na familia ya Professor Jay kuwaombea katika kipindi hichi kigumu ambacho wanakipitia. Kwa hiyo hizi ni comment mbalimbali ambazo watu wamezishusha katika hii post ambayo ameweka mke wa Professor Jay akiwa ameweka picha yeye pamoja na mume wake. Kwa hiyo ndicho hicho kinachoendelea kwa sasa hivi kuhusiana na Professor Jay. Kwa hiyo hii post imetia matumaini na kuonyesha wazi kwamba afya ya Professor Jay pengine inazidi kuimarika taratibu. Tutazidi kusubiri taarifa zaidi za familia zinasema nini. Kikubwa tuzidi kumwombea msanii huyu, moja kati ya wasanii ambao wameweza kutengeneza mziki mzuri kabisa. Amewahi pia kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi, umeona, lakini kwa sasa alikuwa akiendelea pia na shughuli zake za kimuziki. Basi tumwombee tu Mwenyezi Mungu aendelee kumpa siha njema na aweze kurejea kwenye majukumu yake ya kila siku. Tafadhali subscribe channel yetu ili usipitwe na stories zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko ukipita tunakuwekea taarifa zote saa 24. Msasa kisasa zaidi. Bye bye kwa sasa.